Unaotarajiwa kujengwa katika eneo la Uyombo, kaunti ya Kilifi, umeendelea kupokea pingamizi kali. Waziri wa Jinsia, Utamaduni wa Kitaifa, Aisha Jumwa, amekuwa wa hivi punde kupinga mradi huo. Akizungumza katika eneo hilo, Jumwa alisema kuwa mradi huo una hatari kubwa kwa afya ya binadamu na mazingira, akieleza kuwa utaathiri vibaya wanajamii wa eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo vilevile wamemlaumu mbunge Owen Baya kwa kushirikiana na wawekezaji wa mradi huo ambao hawajali ustawi wa jamii hiyo.
Tunajua madhara yake. Kwa hivyo tutasimama kidete, na nataka niwaambie wale viongozi ambao hawajaongea chochote kuhusu huo mradi, tokelezeeni, tusimame pamoja, tupinge huo mradi, kwa sababu baada ya miaka miwili ile hata itakuwa na wale watu walio pale maeneo yale itakuwa ni makubwa sana. Tunasema afadhali kukinga kuliko kutibu. Tunataka investors wakuje, lakini wakiinvest iwe ni miradi ambayo itapeana kazi kwa vijana wetu na kufaidi jamii ya watu wa Kilifi. Miradi ya hatari hatuwezi.
Mr. Owen Baya aligawanya mama zetu ambao ni wajane tanks na zilikuwa zimeandikwa NuPEA, lakini hakutuambia kwamba ilikuwa ni hii project. Lakini tumetembea kama community, tumejua huu mradi hautufai.
Kama tunavyojua yale mataifa ambayo yameimarika, kuna miradi yao tayari ya nuclear wameshindwa kuicontain. Je, sisi jamii ambayo hatujiwezi tutaweza vipi kuicontain hii nuclear?
You can't use force. Wananchi wakikataa kitu wamekataa. People siku hizi tuna dialogue, watu wanaongea, public participation, lakini hii kichwa kichwa, kwa kuwa maybe uko na nguvu, uko na resources, wewe ni serikali, hatutakubali. Kenya imegeuka. Hii Kenya leo si Kenya ya zamani ya watu kudhulumiana.